بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bila kupoteza muda tunachukua fursa hii kuendelea na mtiririko wetu wa mihadhara, ikiwa hii ni sehemu ya 4, na muhadhara huu unahusiana na kubainisha ubabaishaji unaofanywa na mahizbi maadui wa da'wa salafia, hasa katika hii nchi yetu. Na haya yamefuatia baada ya muhadhara ambao ulitolewa na Bwana Salim Abdurrahim huko Mombasa, akizungumzia tatizo linalowakabili wao Jamaatu Ansar Sunna katika nchi ya Kenya na Tanzania. Akasema kwamba miongoni mwa challenge kubwa ambazo zinawakabili wao ni suala la vijana waliosoma walimaliza masomo Arabuni, hasa Saudi Arabia. Anasema wamekuwa ni challenge kubwa kwa wao, hasa pale walipokuwa vijana hao wameyachukua matatizo yaliyoko kwa Arabuni wameama nayo huku, lakini wao wenyewe wanaposema kwamba wao wenyewe miaka 30 iliyopita walipokuwa wakifanya dawa na kina Abu Hamza na kusudia Abubakar Abdu, walikuwa na mapenzi makubwa baina yao, lakini walipokuja vijana hawa wanaojiita manhaj salaf salih wakavuruga jambo hili, na hali ya kuwa wao Ansaru Sunna wako katika manhaj ya salaf salih, wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu salih, hasa katika kueneza tauhid, kupambana na shirki na bid'a za aina zote. Kwa akasema kwamba huko Arabuni kulitokea fikra, kuna baadhi ya mashehe wamekuja na manhaji mpya ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen ameikemea sana. Kundi hilo na fikra hizo za mashehe zimelenga hasa katika kuwatia watu katika bid'a, akasema tabidii, kadhalika tahzib, bila kujali kwamba huyu katika manhaji ya ahli sunna au vinginevyo. Wao kazi yao kuwatoa watu, kila anayekhalifiana naye wanamtoa nje. Sasa mengi tumeyazungumza katika mihadhara mitatu iliyopita, na mwisho jana tukazungumzia kuhusiana na madai yake, maana mwisho yote katika ikawa anakariri mara kwa mara, na mwisho akamalizia kudai kwamba sisi aliotupa wasifu huo Kwamba tumekuja na fikra za mashekhe wa Arabuni, na kazi yetu sisi pamoja na hao mashekhe zetu ni kuwatoa watu katika sunna na kuwafanya kuwa ni mahizbi, kuwafanya ni watu wa bid'a. Anasema kwamba sisi na wao ni kitu kimoja, manhaji yetu ni moja, kitabu au alkitabu was-sunna ala fahmi salafi salih. Hili amelizungumza na amelikariri sana. Tukalizungumzia jana kuonyesha namna ulivyothibitika ule uhizbia wao, kwa sababu Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala alizungumza siku nyingi kwamba nguzo za uhizbia ni tatu, arkanu alhizbia thalatha: alkadhib والتلبيس والخيانة. Nguzo ya kwanza ni urongo. Katika sifa kubwa wanaosifika mahizbi, hawaoni vibaya kusema uongo, yani kama vile Rafidha, tabia yao kubwa kabisa katika mambo ya dini kusema uongo. Na jambo la pili ni talbis, kubabaisha. Na hii ndiyo sera na ndiyo taratibu za watu wa bid'a. Anaweza akachukua dalili akaiweka mahali sio pake. Anaweza akalizungumza tukio kwa ujumla ujumla hivi ili liendane na mwelekeo anaotaka yeye, hata kama uko kinyume na uhalisia. Kwa tabia yao wao ni kubabaisha babaisha watu na kuwachanganya watu, hawana hoja. Na jambo jingine kubwa ni alkhiana, wana sifa ya khiana. Kwa hizi ni nguzo tatu na zote wako nazo, kwa sababu miaka mingi, jana tumethibitisha na leo pia zile barua niko nazo hapa. Katika barua yake aliyomwandikia IGP kwa wakati huo mwaka 2008, Bwana Salim Barahiyan alizungumza wazi wazi kwamba sisi tumekuja na madhehebu mapya hapa nchini, tumekuja na madhehebu mpya, na akanipointi mimi moja kwa moja kwamba ndiye mwanzilishi wa madhehebu hiyo mpya katika barua yake ya tarehe 21 mwezi wa 6 2008 ambayo ilikuwa inakwenda kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Dar es Salaam, akitaka kuchukuliwa hatua za kisheria za haraka sana kutokana na uhatari wetu tuliokuwa nao kwenye taasisi yake na kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo katika aliyoyataja amezungumza wazi kwamba sisi tumeleta madhehebu mpya, na katika muhadhara aliyofanya au mihadhara zaidi ya mmoja amefanya, ukiwemo muhadhara aliofanya Masjid Ali Sheikh na sehemu nyingine, amesarih, amesema wazi kwamba sisi tumekuja na fikra potofu na madhhabi mpya, akaipa jina yeye. Sasa siku zimekwenda, tunaona dakika za mwisho anaanza kama anataka kubadilisha yale aliyoyazungumza huko nyuma kwamba si madhehebu mpya, sisi na yeye ni kitu kimoja. Mmoja katika matukio hayo, kuna kipindi baadhi ya vijana wa Ansaru Sunna kule Pangani walipokuwa wamekabiliwa na tatizo la ushia katika mji wa Pangani, na Ansari hawana wazungumzaji, hawana vijana wa kuweza kupambana na jambo hili, wao wameshughulishwa na mashule yao na mambo yao mengine. Wale waliomba kwamba mimi niende chini ya kivuli ya taasisi yao. Mimi mara nyingi huwa sitaki kuzungumza katika vituo vilivyokuwa chini ya taasisi ya Ansar, lakini wao wenyewe wakawa wana mahaba na wanasumbua juu ya jambo hilo, njoo njoo.
Lakini mwisho yoyote wakaona wawasiliane na uongozi wao makao makuu. Uongozi ukakataa. Kuna akhi mmoja akiitwa Salim Hamud, Allah amhifadhi, ndugu yetu mmoja kwa Pangani, akampigia simu direct mudiru Ansar Salim Barahiyan, yule bwana alimrekodi akimuelezea tatizo lililokuwa Pangani la Mashia, kwa Pangani imevamiwa, Mashia wamekuwa wanazungumza kwa marefu na mapana, watu wako hatarini na Ansari wanatazama tu, hawana cha kusema. Kwa sisi tumemuomba Al-Akhi Abdul Fadhil aje azungumze katika vituo vyetu hivi ili awabainishie watu, lakini naye mudiri hakukubali. Sasa shekhe, hilo wewe walionaje? Kwa sababu Barahiani wakati alikuwa hayuko, nadhani kama alikwenda kwenye matibabu au kitu kama hicho. Pale alianza kulegeza msumari kidogo, akasema taibu, sasa wajua huyu kijana matatizo, yeye alikuwa akiipinga taasisi, sasa yeye aende tu pale Pangani akazungumze kwamba taasisi yafaa, basi alafu azungumze. Hapa ndipo alipoanza kulegeza msimamo wake sasa, na maneno yakazagaa sana katika miji. Kwa hivyo taasisi ya Ansari yafaa watu waendelee na kazi zao sasa. Akatoka kwenye ile fikra ya kwamba haya ni madhehebu mapya mpaka ikaja kwenye suala kwamba taasisi yao yafaa au haifai. Ilipokuja suala la sisi kuswali Idi pale Tanga mjini katika viwanja vya Usagara, alisimama yeye akazungumza jambo hili, lilimkera sana na amerekodiwa pia. Katika malalamiko aliyoyatoa ni kwamba itakuwaje sisi watu wa moja twaswali Idi katika mji mmoja katika viwanja tofauti. Yeye hakulalamikia Idi ya makurafi na misikiti yao na watu gani, yeye kaona masalafi ndio wenzake, itakuwaje bwana? Tukaona hii ni hatua nyingine analegeza msimamo, lakini sisi tunamjua kwamba yeye ni kadhabu. Wasiomjua wanaona kwamba kweli shekhe, lakini sisi tunamjua kwamba maadamu ni hizbi basi lazima awe kadhabu. Sasa haya juzi ndio akawa amemaliza kabisa alipokuwa yuko Mombasa, na sauti ziko, kitaka sisi tutamthibitishia, lakini maandishi yake pia yapo kwamba sisi tumekuja na madhehebu mpya. Sasa huku sasa anababaisha tena, anasema sisi ni kitu kimoja sote, kitabu wa sunna ala fahmi salafi salih. Hili ni kutaka kuthibitisha namna watu hawa walivyokuwa wanachezea dini kwa kutumia uongo na ulaghai. Miaka yote, masiku yote tuna mrundo wa mabarua hapa ukielekezwa kwenye matawi yake na misikiti yake na vituo vyake kuwazuia maduati mbalimbali wanaolingania dawa salafia kwa madai tu kwamba wamekuja na madhehebu mapya. Barua mbalimbali za siri na dhahiri zimekwenda katika vyombo vya dola vikileta uchochezi dhidi yetu, kuonyesha kwamba sisi ni watu tumekuja na fikra mpya na madhehebu mapya ambayo ni hatari kwa Ansari na ni hatari kwa nchi, kwa usalama wa nchi. Alafu leo wageuka ghafla wasema kwamba sisi ni kitu hiki kimoja. Huku ni kutaka kuwachezea watu akili zao. Kwa hiyo hili tumeona tuliweke wazi, tumeshaliweka wazi, walillahi alhamdu, kuonyesha kwamba sisi hatuko kitu kimoja. Na mihadhara iliyopita nyuma, wa kwanza na wa pili, tumebainisha asili hasa ya kundi hili la Ansar, Jamaat Ansar Sunna, namna lilipoanza na lilipokwenda fikra zake, walipokuwa mwelekeo wao na sasa walipo. Haliko katika mwelekeo wa salafi kabisa, na kuna sababu. Kwa hiyo sababu tulizozitaja si mambo ya ubinafsi, si Si kwa sababu ya chuki, si kwa sababu ya kutafuta ukubwa. Ndio uhalisia ulivyo. Watu wanaweza kufanya jambo wakakosea, huo ni ubinadamu upo. Au jambo linaweza likaanza vizuri lillahi kabisa, kwa utaratibu mzuri, lakini kutokana na nia za watu wake waliolianzisha jambo hilo au wanaloliendeleza, jambo lile likabadilika, likawa sio lillahi tena, au likawa lillahi lakini likaingizwa makosa ndani yake. Sasa Jamaatu Ansaru Sunna hizi zilikuwa ni harakati za kiilmu zilizoanza Misri. Tumeona kwamba waanzilishi wake walikuwa ni watu wazuri, kina Sheikh Muhammad Hamid Al-Faqi, Muhammad Khalil Harras, Abdurazak Hamza, Abdurazak Afifi, Sheikh Ahmad Shakir na wengineo, Allah warehemu wote. Hawa wote walikuwa na aqida iliyo sahihi, aqida salafia, na kazi waliyofanya ni kubwa katika nchi ya Masri. Lakini ni ukweli usiopingika ambao wao pia wanaufahamu kwamba baada ya kuondoka hawa wakaja watu wengine na kupata nguvu kundi la Ikhwan Muslimin, al-Ikhwan Muslimun, Muslim Brotherhood, walioko Misri, Sudan na sehemu nyinginezo, Syria. Baada ya kupata nguvu kutokana na sababu mbalimbali, walijikuta wengi katika kundi la Jamaa Ansar Sunna wanabadilisha mwelekeo. Fikra za Qutbi, Sayyid Qutb, zikatawala katika safu za wafuasi wake, na mifumo ya kiikhwani ikaingia katika jamaa, wakatoka katika mfumo wa salafia. Kwa hiyo sisi tunachokizungumza ni kwamba watu warudi katika salafia. Sasa dawa salafia, dawa ya Ansaru Sunna ilipokuja katika nchi hii, wengi katika walioibeba ilikuwa tayari wamebeba fikra za ukutbi. Ukiangalia baadhi ya mambo, walillahi alhamdu, ni mambo yanayofungamana na yanayoafikiana dawa salafia. Hili liko wazi. Masala ya tauhid, kulingania kwenye tauhid al-uluhiyya, masala ya kukataza shirki, masala ya bid'a, kupiga vita bid'a, masala ya kulingania kwenye sunna na akhlaqi nyingi, mambo ya kuvaa hijab, madhahiri za Kiislamu, watu kuweka ndevu, kuvaa wanaume kuvaa nguo zisizokurutika, yani mambo ambayo dawa salafia inayokubali. Lakini haina maana kwamba mtu akikubali mambo haya tu tayari amekuwa salafi. Salafi una miko, una taratibu zake, na wao itabidi inatakikana wakubali kwamba kuna mambo mengi ambayo wameteleza kwa kutokujua kutokana na mazingira waliyosoma. Wakikubali kujirekebisha tu, lakini wamefanya inadi, wakaanza kushambulia ile iliyokuwa haki kwa lugha chafu na ususuavu na kibri. Tukaona wanarudi kule kule kwa wazee wao wa Ikhwan Muslimin wenye mrengo wa kisururi kama nilivyozungumza jana, mrengo wa kikutbi, watu ambao wanawachuoni wetu tunawaamini kwamba ni wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, wamewasoma vizuri watu hawa, wamewadurusu vya kutosha na wakawahukumu kwamba ni watu wa bid'a. Ni nani asiyejua kwamba Sayyid Qutb ni mtu mubtadi' wa ashkali zake zote, si katika asma wala katika sifati wala katika tauhid al-uluhiyya wala madhari yake pia. Leo wewe inakuwaje mtu wa sunna wasimama na kuanza kumtetea yeye na vitabu vyake na kila kitu chake? Kuna wengine wafikia kusema leo wasema kwamba Sayyid Qutb si mtu wa sunna kwa sababu pia anyoa ndevu.
Basi na wewe nyoa ndevu zako alafu andika kitabu kama Fi Dhilali al-Quran kama waweza. Sasa haya ni maneno ya kutoka kwa mtu anayezingatiwa kwamba ni katika ahli sunna. Haya si maneno yanayotoka kwa mtu anayefahamu sunna hata chembe. Maneno kama haya mtu kutoka kwa mtu mubtadi. Kwa hiyo lugha kama hizi za kuwatetea na kuwahami watu kama hao wa uzushi ambao wana athari kubwa katika jamii ni lugha ambazo zinatoka kwa watu wanaonekana kwamba ndiyo viongozi na ndiyo watu wa juu katika safu ya Jamaat Ansar Sunna. Sisi hatukuona jambo la ajabu kwa sababu tunajua kule walikotoka na wanakokwenda, kwamba fikra hizi wamezitoa wapi. Kwa hiyo tumeeleza kwamba fikra za Ikhwan al-Muslimin ziliingia katika nchi za Kiarabu baada ya mbinyo uliokuwa wakiupata Ikhwan al-Muslimin kubanwa ndani ya nchi ya Misri kutokana na yale waliyofanya. Kwa hiyo walipokimbia wengi wao wakakimbilia Saudi Arabia, wengine wakaenda Imarat, al-Imarat al-Arabia, al-Imarat al-Arabia al-Muttahida, wengine wakaenda al-Kuwait kama Saaduddin Ibrahim, na wengine wakaenda nchi mbalimbali za Khalij, Qatar kama kina al-Qaradawi. Walioingia Saudi Arabia wengi walipata nafasi za kusomesha katika jamiat, akiwemo Manna'u al-Qattani. Wenyewe wanamtaja kwamba ni katika mas'ul wa Ikhwan al-Muslimin ndani ya Saudi Arabia. Na haya ameyataja, tumetaja jana, ameyataja Ali Ashmawi, mmoja katika marafiki wa karibu wa Sayyid Qutb, kwenye kitabu chake kinachoitwa At-Tarikh as-Sirri li Jama'ati al-Ikhwan al-Muslimin kwenye ukurasa wa 62. Ali al-Ashmawi anaelezea namna Manna'u al-Qattani alivyotoa juhudi za kuwafanya watu vijana wa Kisuudi wawe maikhwani. Sasa hili likajenga kwa sababu waliingia miaka ya 70 mwanzoni mpaka mwishoni mpaka miaka ya 80 mpaka mwanzo miaka ya 90. Ilipotokea vita vya Khalij wakati Saddam Hussein ameivamia Kuwait, yale matunda ya ikhwani ndio yakaanza kudhihiri. Matunda ya ikhwani yakaanza kudhihiri rasmi. Wametengeneza, wamefanya taghsilu dimagh kwa muda mrefu. Taghsilu dimagh ndio wanaita brainwash. Wakawavuruga watu akili zao, wakawapandikiza fikra za uikhwani za Sayyid Qutb. Kwa wameyafanya yale kwa muda mrefu. Lilipotokea tukio sasa, unajua matukio ndio yanayofichua watu. Serikali ya Saudi Arabia kwa uongozi wake kupitia wakati ule mfalme alikuwa ni Fahd bin Abdulaziz Al Saud, baada ya kupata vitisho kutoka kwa Saddam Hussein kwamba akitoka Kuwait ni safari mpaka Riyadh, yeye alileta rai. Umekaa katika shura na watu wake, kisha ukaona wawaone maulama. Serikali ya Saudi Arabia imeamua itenge kiasi fulani cha pesa, ikodishe jeshi kutoka Amerika kwa ajili ya kupambana na Saddam, kumtoa Saddam katika nchi ya Kuwait, kwa sababu mambo waliyofanya jeshi la Saddam katika nchi ya Kuwait ni mambo mabaya kabisa, udhalilishaji ambayo hayafai kufanywa Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Na haya watu hawakuyasema, wanaharakati waliona kawaida tu, hana madai ya sawa sawa. Kwa kaingia Kuwait, jeshi lake limeingia, limepora, limebaka, limeua, na wanaofanyia vile ni Waislamu. Si kwamba kavamia labda ya Israeli kaingia Tel Aviv au wapi, la, kaingia katika nchi ya Waislamu wenzake, Kuwait, nchi dhaifu. Wakaiba walivyoiba, wakapora walivyopora, wakawabaka wanawake, wakaua watu, na wanasema hiyo ni safari wanaelekea Saudi Arabia mpaka Riyadh. Kwa hiyo je, swali likaja sasa, ndio mahalu nizai, yafaa kwa hali kama hii, kwa nchi kama yetu, serikali ya Saudi Arabia inapeleka mswada huu kwa maulama, Kutaka msaada katika jeshi la makafiri, alisti'anatu bilkuffar, yafaa? Sasa kadhia iko katika mikono ya maulama kama kina Sheikh Abdul Aziz bin Baz na jopo la Hay'at Kibar ulama na Sheikh Abdullah bin Qu'ud na wengineo, jopo la maulama wakubwa alladhina shabat lihahum ala khidmati sunna. Jambo hili likapelekwa maulama kwa rai zao, wakaona kwamba jambo hili linafaa kwa sababu ya hali ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza pindipo jambo hili likiachwa. Sasa matunda na mazao ya Ikhwanul Muslimin yaliyopandwa na kina Muhammad Qutb na kina Ali al-Ashmawi, kina Manna'u al-Qattani, waliopata hifadhi ndani ya Saudi Arabia, wakapewa vijana wa Kisuudia wawasomeshe dini, na wao wakapewa himaya katika nchi ya watu baada ya matatizo yaliyowasibu katika nchi yao. Kumbe wao wanaandaa vijana katika uasi. Wakasimama vijana wale wakaanza kuwatuhumu mashekhe kwamba hao ni vibaraka, fatawa zao zinatumikia dola tu, hakuna maslahi yoyote, hakuna kadha, mashekhe hawajui waqii, hawajui hali halisi ya dunia, ndio sisi tutakuwa tushavamiwa katika nchi yetu, Amerika hawezi kutoka tena, sijui kadha wa kadha. Wakazungumza maneno chungu nzima kwa mihadhara, hawaogopi, wakaandika. Dunia ikawa sasa imefanywa, yani daula ya Saudi Arabia ikawa ni mushawaha, maulama wakawa wamekuwa ni mushawaha, yani kwa maana sura yao imechafuliwa kabisa kwamba hawa ni maulama usulta. Tupata kijana mdogo tu mtaani anakuambia hawa maulama usulta. Salman al-Auda au Safaru al-Hawali alikuwa akitaka kufanya muhadhara kama ni Jidda mathalan, ikitangazwa kwamba labda tarehe fulani mwezi fulani kutakuwa na muhadhara wa Sheikh Safaru al-Hawali au Salman al-Auda katika msikiti fulani mtaa fulani, wanahudhuria watu. Kwanza mpaka ifika al-asri hakuna parking, hamna nafasi, msikiti umejaa, wanamsubiri Sheikh. Sheikh gani? Safaru al-Hawali. Sasa ile ghururi, vijana wakawa wamewateka mawazo yao, ikawa ni hatari, kwa sababu tayari ni uvamizi umefanywa wa masdar marji, unafanya tashkiki katika marji ya Waislamu wa Ahli Sunna. Wewe unatasaddar, unakaa mahali unaziba, unakaa mahali ambapo itakiwa wakae maulama. Isitoshe wazungumza lugha za kukosesha thika, yani watu wanakosa uaminifu na maulama wao wa kuamini wewe kijana mdogo. Wakati huo Safari kijana mdogo, wakati huo Salman al-Auda sasa hivi washakuwa watu wazima, wanakimbilia 60 wengine kama hawajafika. Lakini rudi miaka 27 nyuma, kama anakuwa na miaka 57, wakati huo ana miaka 30, wewe kijana miaka 30 utakaofanye musadama na ulama wa ahli sunna wal jamaa, kwa sababu umepewa fasaha kuzungumza. Jambo hili halikuwaridhisha maulama wa Madina. Ndipo akasimama Sheikh Muhammad Amani al-Jami, yuko Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, wapo kina Sheikh Muhammad Hadi al-Madkhali wakati huo, wako masheikh mbalimbali wa Madina, kuna Sheikh Salih Suhaimi kwa wakati ule. Wakawatandika vizuri sana kuwabainisha kwamba hawa vijana maslaki yao wanayokwenda nayo ni maslaki ya kiikhwan, na hizi ni fikra za Muhammad Sururi Zain al-Abidin. Kina Sheikh Al-Fauzani, Sheikh Fauzani akatoa muhadhara kamili, Sheikh Muhammad Amani al-Jami ametoa muhadhara katika kaseti zake tatu. Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala akausifia muhadhara ule. Wewe rejea tu kwenye kitabu Al-Ajibatu al-Mufida ala al-Masail al-Manahij al-Jadida, akawazungumza vizuri kabisa, hakuacha. Yani wewe ukisikiliza utajua kwamba hawa vijana ni watu wa fitna. Ndipo sasa wakaanza kumtengenezea mazingira ya ukosefu wa adabu na kumchafua Sheikh Muhammad Amani Jami. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa. Sasa huku Tanzania wakapata wakala wao, mamluki wao ambaye ni Barahiani, Na yeye akawa anazungumza kwa lugha za kina Muhammad Sururi, Zain al-Abidin, lugha za kina Safarul Hawali, lugha za kina Salman al-Auda, lugha za kina Aidh al-Qarni, lugha za kina Ibrahim ad-Duwaishi, lugha za kina Muhammad al-Arifi na wengineo, lugha zile zile na kina Abu Hamza hao. Na yote haya kwa sababu yale zile taasisi nyingi ambazo zimejikita katika misaada na mambo ya khairia zilikuwa ziko chini ya mahizbi hawa. Wao ndio walikuwa wakiziendesha zile taasisi kwa asilimia kubwa, kama si moja kwa moja basi kwa ushauri. Kwa mfano taasisi ya Al-Muntada iko chini ya Muhammad Sururi Zain al-Abidin, hiyo ndio asili yake. Wakitokea London, ni nani waajiriwa wao na ni wani kina nani mawakala wao kama sio Abu Hamza na Barahiyan? Ndio wakajenga vituo kama cha Kigombe na sehemu nyingine, wakajenga vituo vya mayatima, wakajenga misikiti sehemu mbalimbali, Maboza wapi sijui kwaitwaje sijui Petukiza sijui, wamejenga vituo mbalimbali kupitia mikono hii. Sasa mikono hii imekuja na misaada, lakini pia vile vile imekuja kuhami fikra. Kwa hiyo sisi hatuoni ajabu kuwa wao sasa wanawazungumza mashekhe kama Sheikh Rabii au Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, kwa sababu tunajua mashekhe ambao maulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanazungumza wazi wazi kwamba hawa ni maulama wa sunna. Tumezisoma fatawa za mashekhe kama Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen baada ya kutembelewa na Sheikh Rabii, maneno aliyozungumza Sheikh Rabii alikwenda Unaiza katika markazi yake, maneno aliyozungumza kwa Sheikh Rabii yako wazi kabisa. Bali Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Silsilatul Huda wan Nur aliulizwa kuhusiana na watu waliomtukana Sheikh Muqbil na Sheikh Rabii katika Silsilatul Huda wan Nur, yani ni mtiririko wa sharit darasa na mihadhara na fatawa anazozitoa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wewe ukirejea katika kaseti yake nambari 851, na sasa hivi zimefanywa mufaragha, baadhi wanafanya juhudi za kuzitoa kwenye sauti kuzileta kwenye maandishi, na pia zimejaa katika ma YouTube huku wamejaza. Wewe ukiandika 851, Sheikh aliulizwa swali, ilikuwa ni mwaka tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1416. Muulizaji alikuwa ni Abul Hasan al-Ma'ribi, anamuuliza Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuhusiana na maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya vijana wakituhumu manhaji ya mashekhe hawa wawili, Sheikh Rabii na Sheikh Muhammad Hadi na Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhim, rahimahullahu ta'ala wa hafidha Allahu al-ahya'a minhum. Sheikh akatoa maneno makali, akaelezea kwamba hawatukani mashekhe hawa watu wawili, hawa mashekhe hawa wawili isipokuwa watu wa bid'a, yani sahibu hawa. Asema imma aljahil au sahibu hawa, atakuwa ni mjinga huyo anayewatukana au ni mtu wa bid'a anayefuata matamanio. Anayetuhumu manhaji za watu hawa, ima atakuwa ni mtu wa kufuata matamanio yake au ni mjinga. Sasa Barahiani achague moja katika haya mawili, kama yakimfaa yote pia achukue, ima mjinga au ni mtu wa kufuata matamanio. Shekhe akaeleza akasema, amma aljahil yumkinu hidayatu, huyu mjinga inawezekana tukamuongoza tukamfahamisha akaelewa. Amma sahibu hawa, ama yule anayefuata matamanio, falaysa lana ilayhi sabilu, sisi hatuna njia ya kumuongoza illa yahdiyahu Allah tabaraka wa taala, isipokuwa Allah akimuongoza yeye. Fahaulai alladhina yantaqiduna ash-shaykhayn, hawa ambao wanawakosoa na kuwatukana hawa mashekhe wawili, kama dhakarna, imma jahilun fayuallamu, ima atakuwa ni mjinga ataelimishwa, wa imma sahibu hawa, na ima atakuwa ni mtu wa kufuata matamanio, fayustaadhu billahi min sharri, pataombwa hifadhi kwa Allah tabaraka wa taala atukinge na shari ya mtu huyo. Wanatlubu min Allah azza wa jalla, na sisi asema tunamuomba Allah azza wa jalla, imma an yahdiyah, imma amuongoze, wa imma an yaqsima dhahra, au auvunje mgongo wake. Sheikh akazungumza maneno makali kabisa kuwahami mashekhe hawa, hasa hizi lugha za hawa vijana ambazo zinatoka haziko Katika unadhifu na haziko katika mizani ya sawa. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa baina yetu sisi na hii jamaa ambayo imevurugwa na fikra za Ikhwan Muslimin. Sasa leo nataka kuzungumza kitu kimoja tu.